Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wabunge hao wamesema kuwa baada ya kufanya siasa za upinzani kwa muda mrefu, sasa wameamua kushirikiana na serikali ili kuhakikisha wananchi wa magharibi mwa Kenya wananufaika na maendeleo.
Tumesema sisi kama Waluhya lazima tukue kwa serikali. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana ya kwamba tuingie kwa serikali tupate maendeleo. Sisi kama wabunge wote wa Kakamega.
Kulingana na wao, ushirikiano wao na serikali ya Kenya Kwanza utaleta miradi ya kimaendeleo ikiwemo miundombinu na huduma muhimu zinazowanufaisha wakazi wa kaunti ya Kakamega na eneo la Magharibi kwa jumla.
Tufanye siasa ya maendeleo. Tufanye siasa ya kufaidi watu wetu. Ukiona huyu Shinali, Elsie na Belindo, Aseka, Wangwe, Ikana, Mugabe, tumefika mahali tukasema hatuwezi enda njia ya upinzani tena kwa sababu hiyo njia ina miba.
Tumekuja hapa kusema kwamba sisi wote tutembee pamoja nyuma ya rais wetu William Ruto na baba wetu wa chama cha ODM Raila Amolo nani? Hii dunia vile inakaa, siasa imeanza. Na kama hautajipanga utafanya nini?
Aidha, viongozi hao walisisitiza kuunga mkono azma ya Rais William Ruto ya kutafuta muhula wa pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakisema siasa ya ushirikiano na mrengo wa serikali ndiyo mkondo sahihi wa maendeleo kwa jamii ya Waluhya.
Si, unajua sisi tumeamua. Nyinyi mmeamua. Nyinyi mmeamua. Sasa mtu asimdanganye tena. Mimi kama kiongozi wenu, kama mtoto wenu, na kama mnanipenda, kura yangu 2027 mimi nitapatia huyu Ruto.
Tumepiga siasa ya upinzani miaka mingi. Tumefanya siasa ya upinzani miaka mingi. Lakini nchi yetu imebaki nyuma. Sasa saa hii tupige hesabu ya kuingia ndani ya siasa. Wale ambao wanatudanganya kwa mitandao, kuanzia uhuru walikuwa ndani ya serikali since 1963, wakapata barabara, wakapata hospitali, wakapata mashule. Sasa sisi kama Waluhya tupige hesabu, tunataka kufanya siasa gani? Siasa ya maendeleo ama ni siasa ya hasara?
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Chris Sifuna.